Audhu billahi min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qadima ala rasulillah sallallahu nabiyil ummi, alikwenda kwa bwana mtume sallama fi Shawwal, jamaatu kundi min uqli wa Uraina, kabila la Uqli na kabila la Uraina. Fa adhharu islama, wakaonesha Uislamu. Wabayau Rasulullah sallama, na wakambai mtume. Hii ni ukurasa wa 195. Wabayau Rasul sallama, wakambai mtume, lakini kumbe waongo. Wakanu siqama, na walikuwa wagonjwa. Musfaratan alwanuhum, rangi zao zimebadilika, zimekuwa rangi, yani rangi zao za uso za mwili zimekuwa manjano. Adhimatan butunuhum, matumbo yao imekuwa makubwa, mpata maradhi mazito. Falam yuwafiquhum, haikuendana nao sawa hawaul Madina, yani haikuwafikia hewa ya Madina. Fa amara lahum alayhi wasalam, mtume akatoa amri kwa ajili yao, bizaudi minal ibli, kwa ngamia watano au na kuendelea, maha rai, wakiwa pamoja na mchungaji. Amarahum, akawaambia biluhuqi biha, kwenda kukutana na ngamia hizo, fi maraha, katika malisho yake, yashrabu min albaniha, wanywe maziwa ya ngamia huyo, wa abwaliha, na mikojo ya ngamia hao. Fafalu, wakafanya hivyo, wakaenda wakachukua maziwa wakanywa na mikojo ya ngamia wakanywa, jamaa wakapona. Falamma tamma shifauhum, pindi ilipokamilika tiba yao, jazu ihsana kufra, wakamlipa mtume ule wema wake kwa ukafiri. Fakatalu rai, wakawaua wale wachungaji, wamathalu bihi, na kuwakatakata viungo, wastaqul ibla, wakawasaga na ngamia wa mtume. Falama balagha dhalika rasula sallallahu alaihi wasallam arsala waraahum Kurza bin Jabir al-Fihri, akatuma nyuma yao bwana mmoja aitwa Kurza bin Jabir al-Fihri fi 20 farisa, akatoa watu 20 wapandaji farasi. Falahaku bihim, wakawakuta. Wakabadhu alaihim jamiihim, wakawakamata wote kwa jumla wao. Walamma jia bihim ila almadina, pindi walipoletwa na kikosi kile Madina, amara alayhi salatu wasalam, mtume alitoa amri an yumathila bihim, wakatokatwe viungo kama mathalu birai, kama walivyofanya kuwakatakata viungo wale wachungaji ngamia wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakutiat aydiyahum, wakakatwa mikono yao, wa arjulahum, na miguu yao, wasumirat ayunuhum, yakatofolewa macho yao, wa alqau bilharra. Tumeshasoma sana hii harra. Harra ni sehemu ya jangwa yenye mawe meusi. Wa alqau, wakaenda kutupwa, wa alqau bilhurra, wakaenda kutupwa, wa alqau bilhurra, wakaenda kutupwa katika sehemu ya jangwa yenye mawe meusi, hata matu, paka wakafa huko. Fahakadha, kwa ajili hii yakunu jazaa alkhaini, yakuwa ndo malipo ya mtu mkhaini, alladhi, ambaye la yuntadharu minhu salah, hatazamiwi kutoka kwake yeye wema, kufaa. Wa amalu haulai shiririn, na matendo ya watu waovu, mima yadula ala fasadi alasli, yale yanajulisha juu ya uharibifu wa asili, wa luumil ashira, na familia mbaya zenye kulaumiwa. Wakad naha Rasul sallam baada dhalika ani mufla, baada ya hapo mtume ndo akakatazwa, sheria ikaja, hakuna kufanya mufla, kukatakata viungo. Saria Amru ibn Umayya. Jalasa Abu Sufyan ibn Harb yauma, alikaa siku moja Abu Sufyan ibn Harb siku moja, fi nadi qaumihi, katika grupu kikao cha watu wake. Faqala, akasema, ala rajulun yadhhabu li Muhammad, hivi hakuna mtu mwenye kwenda kwa Muhammad, fayaktulahu, akamua, ghadran, kwa khiana, kwa kumvizia. Fa innahu yamshi bil aswaqi, kwani yeye mtume anatembea masokoni, linastariha minhu, ili tustarehe naye. Fataqaddama lahu rajul, akatangulia mtu, wataahada lahu, akamwahidi, bima arada, kwa yale anayotaka, kwamba mimi niko tayari.
Faatahu rahatan, akapewa mnyama, wa nafakatan, na matumizi, wajahaza lidhalika, na akajiandaa kwa ajili ya kwenda kumua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakharaja rasulu sallallahu, Mtume akatoka. Fakharaja rajulu, akatoka ule mtu, hata wasala ila almadina, mpaka akafika Madina. Subha sadisa, asubuhi ya siku ya sita, min khuruji, kutoka siku ya kwanza kwake, kutokea siku ambayo aliotoka huko kwenye mji wake. Fasaala rasul, akamuulizia Mtume sallam, fadulla alayhi, akajulishwa pale alipo. Wa huwa bimasjidi, Mtume kikao chake ilikuwa ni msikitini Bani Abdul, masjid Bani Abdul Shahal. Falamma raahu alayhi salam, pindi alipomuona Mtume yule bwana anakuja, qala, akasema inna hadha rajul, hakika mtu huyu la yuridu ghadran, la yuridu ghadran, kwamba hana anachokusudia isipokuwa anataka kufanya khiana. Wa inna Allah mani'i minhu, na Mwenyezi Mungu ameshanizuia naye, kwamba mtu mnamuona amekuja kutaka kuniua. Mtume ishaambiwa siku nyingi. Fadhahaba liyanhanya ala rasul, akaenda ili amuinamie Mtume. Fajadhabahu Usaidu ibn Hudhair, akamvuta, we rudi hapa, Ibn Hudhair min izarihi, kutoka kikoi chake. Wa hunalika sakata alkhinjar, alipokotwa hivyo ukadondoka upanga. Fanadima rajulu, akajuta yule mtu ala fiilati, juu ya kitendo chake hicho. Thumma saalahu alayhi wasallam, kisha akamuuliza sababu ya amalihi, sababu gani ya kitendo chako hichi mpaka umekuja? Fasadaka, yule bwana akamueleza kweli Mtume. Baada an tawathaqa min hifdhi damihi, baada ya kuaminika tayari ana uhakika kuhifadhika damu yake. Faqala alayhi salatu wasalam sabilahu, Mtume akamwachia huru. Faqala rajul, akasema yule mtu, wallahi ya Muhammad ma kuntu akhafu rijal, ma kuntu akhafu rijal, nilikuwa si mwenye kuogopa mimi watu hata siku moja, mimi jasiri, siogopi mtu. Illa fama huwa illa an raaitaka, sikuwa nilipokuona, fadhahaba aqili, isipokuwa nilipokuona akili yangu ikaondoka, wadhufati nafsi, nafsi yangu ikawa dhaifu. Thumma innaka, kikawa talata, umejua ala ma hamamtu bihi, juu ya yale niliyoyanuia, mimma lam ya'lamu, mimma la ya'lamuhu ahadu, katika mambo ambayo hajui yoyote, lakini umeyajua. Faaraftu annaka mamnu, nikajua kwamba ni mwenye kupata kinga na kuhifadhiwa na Allah. Wa annaka ala haqi, na uko katika haki. Wa anna hizba Abi Sufyan hizbu shaitan, na nimeamini kwamba kikundi alichonacho Abu Sufyan ni kikundi cha shaitan. Thumma aslama, yule bwana akasilimu. Wa inda dhalika, wakati huo, arsala alayhi wasallam, alituma Mtume rehma na amani zimwendee Amru ibn Umayya Dhamri. Wa kana rajula jaria, alikuwa ni mtu jasiri, fatika, mshambuliaji, filjahilia, katika jahilia. Wa ashabahu, akamwambatanishia yeye birafiki, rafiki yake, liyaktula Aba Sufyan ghilatan, waenda wakamshambulia Abu Sufyan ghilatan, kwa mara moja, yani ile kwa kumvizia. Jazaa itidaihi, huyu ni malipo ya uadui wake. Falama kadima Maka, pindi alipokwenda Maka, tawajjaha, alielekea liyatufa bilbaiti, kwa ajili ya kutufu Kaaba, kabla an yuaddiya, kabla hajatekeleza ma ursila lahu, yale walioagizwa na Mtume. Faarafa Amra ahadu rijali Maka, akatambua Amri mmoja katika wanaume wa Maka. Faqala, akasema hadha Amru ibn Umayya, huyu Amru ibn Umayya, ma jaa illa bishari, hakuja isipokuwa kwa shari. Falamma raahum alimu bihi, pindi walipomwona walijua tu kwamba mtu lam yajidu manasa min alharbi, hakupata njia nyingine zaidi ya kukimbia. Fastahaba mahu rafiqahu, akaambatana yeye na rafiki yake. Waraja ila almadina, wakarudi Madina. Wakaanna Allah subhanahu arada an yaisha Abi Sufyan, kana kwamba Mwenyezi Mungu alitaka aisha Abi Sufyan hata yusallima biyadi, mpaka asalimishe kwa mkono wake mafatiha alkaaba lilmuslimina, fungua ya Kaaba kwa ajili ya Waislamu. Wayataniqa din alhanafihi alqawim, na aipokee dini na aingie katika dini iliyo safi yenye kulingana. Ghazwatu Alhudaibia, mapambano ya Hudaibia. Raa fi naumihi, aliona kwenye usingizi wake Mtume swalla salam, annahu dakhala, kwamba ameingia, huwa yeye wa ashabuhu na masahaba zake, almasjid alharam, msikiti wa Maka, aminina, wakiwa na amani, haliqina, wamenyoa, ruusahum, nywele zao, wa mukassirina, wamepunguza pia nywele zao.
Fa akhbara almuslimina, akawaeleza mtume wa Islam ndoto yake, annahu yuridu al-umra, yeye anataka umra. Wastanfara al-arab, na akakusanya Waarabu alladhina haula almadina, walio pembezoni ya Madina, liyakunu maahu, ili awe naye, hadharan, kwa kuchelea, min an taruddahum Quraish an umratihim, kwamba huenda mabedu au Makuraishi watamzuia Mtume sallam kutokana na umra yao. Walakina haulai al-arab, lakini hawa mabedui abtau alaihi, walikuwa wazito kutoka na Mtume sallam, liannahum, kwani wao dhannu, walijua annahu la yanqaliba rasulu, hawezi kurudi Mtume, anafia huko huko. Walmuminuna ila ahlihim abada, na Waislamu kurudi kwa familia zao kabisa. Watakhallasu bi an qalu, walikuwa wanakwepa kwa kusema, wanajiokoa kwa kusema shaghalatana amwaluna wa ahluna fastaghfir lana, tumeshughulika na mali zetu, watoto, tuombe msamaha. Fakharaja, akatoka Mtume sallam biman mahu, na wale aliokuwa nao, min almuhajirina wal ansar, katika muhajirina na ansari. Tablughu uddatuhum, inakaribia hesabu yao 1500, 1500. Wawalla al Madina, akawekwa msimamizi Madina Ibn Umma Maktum. Wa akhraja mahu zawjahu, na Mtume alitoka na mke wake Ummu Salama. Wa akhraja alhadi, na alitoa ngamia wale maalum, alhadi ngamia maalum wale wakwenda nao hija. Ya'lama nnasu, ili wajue watu, annahu lam yati muhariba, hakuja kwa ajili ya kupigana. Walam yakun ma ashabihi shay'un min salah, na masahaba zake walikuwa hawana chochote katika silaha, illa suyufu fil qurba, isipokuwa upanga tu ulioko karibu nao katika sehemu wanauweka kwenye tumbo hapo, yani wanauchomekea huko kwenye kiuno. Lianna Rasul sallama, kwani Mtume lam yardha, hakuridhia an yahmilu suyufa mujarrada, wabebe tu panga, wahum mutamiruna, hali ya kwamba wao wanaenda kufanya umra. Thumma sara jeishu, kisha jeshi likaondoka, hata wasala Asfan, mpaka alipofika Asfan. Fajaahu ainuhu, akaja mpelelezi wa Mtume, yukhbiru, akimweleza anna Quraisha, kwamba Makuraishi ajmati, wamepatana raayaha, rai yao, an yasuddu almuslimina, ni kuwazuia Waislamu an Maka, kuto kuingia Maka, wala yadkhulu alaiha alaihim, wa alla yadkhuluha alaihim, na wala wasiingii Maka hiyo juu yao, unuwatan abada, kwa nguvu za kijeshi kabisa. Watajahazu lilharbi, wakajiandaa Makuraishi kwa ajili ya kupambana. Wa aaddu Khalid ibn Walid fi mi'atai faris, walimwandalia Khalid ibn Walid jeshi la watu 100 la kupambana na farasi. Taliata lahum, ikiwa ni uchunguzi wa jeshi la mwanzo kwao, liyasuddu almuslimina, kwa ajili ya kuwazuia Waislamu anitaqaddum, kutokwenda. Faqala sallallahu, Mtume akasema, hal min rajulin ya'khudhu bina ala ghairi tariqihim, je, kuna mtu yoyote anaweza kutupitisha nje ya njia yao hii? Faqala rajul, akasema mtu min Aslam, katika kabila Aslam, ana ya Rasulullah. Fasara bihim, Mtume yule bwana akawapitisha fi tariki wa'ar, katika njia mbovu, rough road ya kutosha. Thumma kharaja bihim, kisha akawatokea ila mustawa sahali, katika ulingano wa ikweta ulio tabarare, ulio tabarara, yamliku Makka min asfaliha, ambayo miaka inaimiliki kwa chini yake. Falamma raa Khalidu ma fa'alahu almuslimuna, pindi alipoona Khalid yale waliyofanya Waislamu, raja ila Quraish, alirudi kwa Makuraishi, wa akhbarahum alkhabar, na kuelezea habari. Walamma kana alayhi salatu wasalam bithaniyati almirar, Mtume alipokuwa katika lango la kuingilia sehemu inayoitwa Almirar, bithaniyati almirar, barakati naqatuhu, akapiga magoti ngamia wake. Fazajaruha, masahaba wakamkemea, falam takum, lakini ngamia yule hakusimama. Faqalu, wakasema masahaba, khalaati alfil, ameasi na kugoma ngamia tembo. Akasema walladhi khalaat sawa. Fazajaruha, masahaba wakamkalipia yule ngamia ili anyanyuke. Falam takum, hakusema. Faqalu, wakasema khalaati alqaswau, ngamia amegoma, ameasi. Faqala alayhi wasallam, Mtume akasema ma khalaati, hakuasi, wa ma dhalika, na haikuwa hayo la kwake, bikhuluki, ni tabia yake, walakin, lakini habasaha habisu, amemzuia mzuiaji ambaye ni Allah.
Habasaha habisul fili, amemzuia yule alomzuia tembo. Walladhi nafsu Muhammad biyadihi, namwapia yule ambaye ni Allah nafsi yangu iko kwake. La tad'uni Quraish, hawatoniomba mimi Makuraishi, li khaslatin, kwa jambo lolote, fiha, ndani yake, taadhimu, kuna kuadhimisha hurumati llah, heshima ya Mwenyezi Mungu, vitukufu vya Mwenyezi Mungu, ila ajabtuhum ilaiha, isipokuwa nitawaitikia, nitawajibia wito wao. Ma anna almuslimina, licha ya kwamba Waislamu lau katalu, lau watapigana adahu na maadui zao, fi mithli hadha alwaqti, katika wakati kama huu, la dhafiru bihim, Waislamu watawashinda maadui. Walakinna kafa Allahu aidia almuslimina, Mwenyezi Mungu alizuia mikono ya Waislamu isipambane ani Quraish na Makuraishi. Wakafa aidia Quraish, na Mwenyezi Mungu alizuia mikono ya Makuraishi ani muslimina kunako Waislamu, kaila tunhaka hurumati albaiti, ili isije ikavunjwa heshima ya Kaaba, alladhi arada Allahu, ambayo anataka Mwenyezi Mungu, an yakuna haraman amina, iwe ni mji mtukufu wenye amani, yutawidu almuslimuna, kwa kuwapa nguvu Waislamu min jamii alaqtari, katika miji yote, daima iwe ndio nguzo, ukuwatihim fihi, ya nguvu zao ndani yake. Thumma amarahum alayhi salatu wassalam binuzuli aqsa al-Hudaybia, Mtume akaamrisha kufikia katika eneo la mbali kidogo huko Hudaibia. Wa hunaka, na huko, jaa Budaili, alikuja Budaili bin Waraka bimaqsadi Budaili bin Waraka al-Khuzai rasula, mjumbe min Quraish wa Makuraish, yasalu an sababi majii almuslimina, akiuliza sababu ya Waislamu kuja, mmekuja kufanya nini? Fa akhbarahu alayhi salatu wasalam bimaksudi, mtume akamwambia maksudi yao, sisi tumekuja kufanya umra bwana. Falama raja, pindi aliporudi huyo Budaili ila Quraish, kwa Makuraish, wa akhbarahum, na akawaelezea bidhalika, kwa jambo hilo, lam yathiqu bihi, hawakumwamini, liannahu, kwa yeye, min khuzati almawali li rasuli sallam, ni katika kabila la Khuzaa ambao ni wasaidizi waliokula kiapo cha usaidiana na kutendeana wema na Mtume, kama kanat kadhalika al ajdad li ajdadi, kama ilivyokuwa kwa watu wa hapo nyuma. Waqalu, wakasema uridu Muhammadun si, waqalu, wakasema uridu Muhammad, tunamtaka Muhammad ayadkhula alaina. Waqalu, wakasema ayuridu Muhammadu, hivi anataka Muhammad ayadkhula alaina, aingie kwetu sisi katika nchi yetu ya Maka, fi junudihi, akiwa katikati ya majeshi yake, mu'tamira, akifanya umra, tasmau al-arab, afu Arabu wasikie, annahu qad dakhala alaina, kwamba yeye ameingia kwetu sisi, unua kwa kijeshi, wa bainana wa bainahu, hali ya kwamba baina yetu sisi na yeye, min alharbi, kuna mapambano, ma bainana, yaliyopo baina yetu. Wallahi, namwapa Mwenyezi Mungu, la kana hadha, aliwezi kuwa hili abada kabisa. Wa minna ainu tatrif, na kutoka kwetu tunalo jicho linalotizama. Wallahi la kana hadha abadan, haliwezi kuwa hili. Wa minna, na kwetu sisi, ainu tatrif, tuna jicho lenye taharaki, kutizama yani. Thumma arsalu Hulaisa, kisha akamtuma Hulaisa bin Alqama Sayyid al-Ahbish, bwana wale makabila madogo madogo tuliwahi kuzungumza Ahabish, wa hum khulafau Quraish, ambao ni wale walikula kiapo cha kutendeana wema na Makuraishi. Falamma raahu alayhi salatu wasalam, pindi alipomuona Mtume alipomuona huyu bwana, qala, akasema hadha min qaumi yuadhimuna alhadi, huyu ni katika watu wanaoadhimisha sana wale ngamia wanaopelekwa kwa ajili ya kuchinjwa katika haji. Ibathuhu fi wajhi, wasambazeni wawekeni mbele yake, hata yarahu, ili awaone. Mtume alikuwa anajua kila mtu kwa nafasi yake. Wakawachukua wale wanyama wa kupelekwa kuchinjiwa hija, wakawekwa pale. Fafalu, wakafanya hivyo. Wastakbalahu nnasu, na wakampokea watu yule bwana, yulabuna, wakipiga takbira, talbia zile. Falamma raa dhalika Hulaisa, alipoona vile Hulaisa, raja, alirudi zake. Waqala subhanallah, akasema subhanallah, ma yanbaghi lihaulai, haifai kwa watu an yusaddu, kuzuiliwe, wazuiliwe, atahajju lakhmun wa judhamu wa himair wa himyar wa himyar wa himyar, takuwa hivyo wa himyari. Atahaju, yani wanahiji, lahmu lahmu wao ni wale washirikina walikuwa wanahiji pale, wajudham na kabila ya majudham, wa himyari na kabila ya Himyar, wayumnau anil bait ibn Abdul Muttalib, Alafu anazuiliwa kuingia katika Kaaba Ibn Abdul Muttalib. Halakati Quraish, kwa kweli Makuraishi wameangamia. Wa rabbil bait, na mwapia Mola wa Kaaba. Innal qauma, hakika watu atau, wamekuja mutamirina kwa ajili ya kufanya umra. Falama samiati Quraish minhu dhalika, pindi waliposikia Makuraishi kutoka kwake maneno yao, qalu lahu, alisema kumwambia, jilis, kaa chini, inama anta arabi, wewe ni Mwarabu tu mbedui huko wa mashambani, la ilma laka bil makayidi, wewe hujui mbinu za vitimbi vya kivita, kwa sababu anakumbuka Uhudi huko. Thumma arsalu Urwa, kisha akamtuma Urwa ibn Mas'ud Thaqafi, sayyid ahli Taif, ambao ni bwana katika watu wa Taif. Watawajaha ila Rasul sallam, akaenda kwa Mtume. Waqala, akasema ya Muhammad, qad jama'ta au basha, umewakusanya watu madhaifu madhalidhalili. Qad jama'ata au basha nas, katika madhalili wa watu ndio umewakusanya kusanya. Thumma jiita ila ahlika, kisha umekuja kwa jamaa zako, washiratika na familia yako, litafuddaha bihim, ili upambane nao kwa kupitia hawa. Innaha quraishun, mimi nakwambia hakika hao Makuraish, kad kharajat, wametoka, tuahidullah, na muahidi Mwenyezi Mungu, alla tadkhulaha, hawatoingia, alla tadkhulaha alaihim, alla tadkhulaha alaihim, kwamba huwezi kuingia juu yao kununua kivita kijeshi, abada kabisa, huwezi kuingia ewe Muhammad kwao wao Makuraishi katika Kaaba hiyo kijeshi. Wa aimullah, na mwapa Mwenyezi Mungu, laka anni bihaulai kad inkashafu anka, hawa unaowakusanya hawa naamini watakukimbia we Muhammad. Fanala minhu Abubakar, Abubakar akamtukana ule mtu, waqala, akasema nahnu nakshifu anhu, yani sisi tutamkimbia. Waihak, wewe vipi wewe mpuzi, unasema sisi tutamkimbia mtume? Wakana Urwa yatakalamu huwa yamassu lihyati Rasul sallam, alikuwa Urwa akizungumza huku anagusagusa ndefu za mtume sallam alivyokuwa jeuri. Fakana al-Mughira ibn Shuba, alikuwepo Mughira ibn Shaiba, yaqra'u yadahu, anaupiga mkono wake, idha arada dhalika, amotaka kushika ndevu za mtume. Thumma raja Urwa, kisha akarejea Urwa. Waqad raa ma yasnau bi rasulillah, akaona wale waliyofanya mtume bi rasulillah ashabi, na maswahaba zake ashaba la yatawadda wudhu'a. Waqad raa, wakati ameona ma yasnau bi rasulillah ashabahu, yale aliyaona masahaba wanayafanya kwa mtume wao. La yatawadha wudhu'a, alikuwa hashiki udhu, ila kadu yaktatiluna alayhi, walikuwa wanakaribia kupigana kukumbania yale maji ya udhu ya mtume. Yatamasahuna bihi, wanajipaka nayo. Wa idha takallamu, akizungumza mtume, khafadhu aswatahum, wanainamisha na kufunga sauti zao, indahu, mbele yake hawasemi. Wala yuhidduna nadharu ilai, wala hawamtizami kumkabilipia hivi macho mtume, kumwangalia kwa macho makavu namna wanainama hivi. Faqala, alivyorudi kwa Makuraishi akasema, wallahi ya mashara Quraish, enyi Makuraishi, jitu kasra, mimi nilikwenda kwa Kasra fi mulki, katika ufalme wa Kaisara, fi azmati, na Kaisara katika utawala wake. Fama raaitu malika fi qaumihi mithlu Muhammad, sikuona mfalme yoyote katika watu wake kama vile Muhammad katika jamaa zake. Masahaba anavyomheshimu mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaqad raaitu qauma, nimewaona watu, la yuslimunahu lishaiin abada, hawezi kumkabidhi kwenu kirahisi eti kama hata mtapambana nao, hawezi kumwachia mtume akadhalilika hata siku moja. Fanzuru ra'ayukum, tizameni rai yenu, yani tizameni namna ya kufanya. Fa innahu aradha alaikum rushuda faqbalu ma aradha alaikum, hakika huyo amekuleteni uongofu, pokeeni alikuleteni. Fa inni lakum nasihu, mimi kwenu nyinyi na wanasihi. Muhammad amekuja na kheri, pokeeni. Ma anni akhafu, licha ya kwamba mimi nachelea, alla tunsaru alayhi, kwamba hamtomshinda nyinyi. Faqalat Quraish, Makuraish akasema la tatakallama bihadha, usizungumze kwa haya mambo, walakin narudduhu amana, tunamrejesha katika mwaka wetu tulionao, wayarju ila qabil, aje mwaka mwingine. Thumma inna rasul sallam akhtara Uthman bin Affan, kisha mtume alichagua Uthman bin Affan rasul awe ni mjumbe min indihi, kutoka kwake, ila Quraish, kwenda kwa Makuraishi, hata yuallimahum maqsidahu, ili awafahamishe makusudio ya mtume. Fatawajaha Uthman, akaelekea Uthman, akaenda Uthman an yati almustadhafina, akawapata paka wanyonge, minal mu'minina, katika Waumini bimaka, fayubashirahum biqurbi fathi, na akawabashiria kukaribia kufunguliwa Maka, wa anna Allaha mudhhiru dinihi, na Mwenyezi Mungu ni kudhihirisha dini yake. Fadakhala Uthman bimaka fi jiwari Abana ibn Said al-Umawi, kaingia chini ya hifadhi yake. Fabalagha ma hamala, akafikisha yale alikuwa ameyabeba. Faqalu, wakasema inna Muhammada la yadkhuluha alaina unuwatan abada, kwamba Muhammad hawezi kuingia kwetu sisi kijeshi kabisa. Thumma talabu minhu an yatufa bilbait, kisha wakamtaka wewe kwa sababu umekuja huku ndani tufu Kaaba. Faqala, akasema la atufu wa Rasulullah mamnu, siwezi nikaingia nikatufu Kaaba kwa kuwa nimepata fursa ya kuingia Maka na hali ya kwamba Muhammad amezuiliwa. Thumma innahum habasahu thumma, kisha innahum, wao habasuhu, wakamfunga Sayyidina Uthman wakamfunga. Fashaa inda almuslimin, ikaenea kwa Uislamu anna Uthman kutila, kwamba Uthman ameuliwa. Faqala salam, Mtume amesema hina masamia dhalika la nabrahu hatta la nabrahu, hatuto acha hata nunajizahum harb, mpaka tupitishe mapambano. Wallahu wa rasuluhu a'la wa a'lam. Tumeipita haraka haraka hii, kwa hiyo ikiwa kuna shida sehemu yoyote, insha Allah mtu asisite kutueleza.